Bwana, unajifunga fungia ndani kama mwanamke bwana, hebu njoo mara moja. Unajifunga fungia kwa kufanya nini?
Hamna, nilikuwa nimepumzika tu.
Kwa mpumzika, eh? Sasa sikiliza. Shule ushamaliza, nilichokuitia hapa. Wewe leo tunaenda wapi? Pwani. Umeona nyavu zile?
Ndio.
Tunaenda wapi? Pwani.
Pwani?
Eh, pwani.
Lakini kaka, mimi na pwani wapi na wapi?
Tusipoenda pwani tutakula nini? Alafu kumbuka, wewe sasa hivi ushamaliza shule. Eh? Unategemea unajifungia ndani, unataka wewe uwe kama mwanamke. Sasa nisikilize kwa makini nikwambie. Hapa nyumbani tupo mimi na wewe tu, sawa? Haya, tusipoenda pwani tutakula nini? Eh? Tutakula nini? Sasa nisikilize. Leo pwani, sawa? Mimi ndo nishamaliza.
Da, nilijua tu mambo ya pwani.
Nishamaliza. Wewe. Yaani wewe ni mtoto wa kiume. Alafu unajibu na jirani wewe. Maisha sasa hivi ni maisha kujituma. Sasa huku bwana samaki huko kwingi sana. Mfano kule
Wewe sio mume wangu.
unajua huku pwani huko mdogo wangu. Yaani mimi nikifika huko maana yake mradi kabisa ya kuvua. Mfano umeona huu moto. Salamu alaykum.
Salamu alaikum. Kwani kaka umemsalimia nani?
Unajua mdogo wangu huku pwani huko kuna watu ajabu sana. Mfano yule jamaa.
Yule jamaa?
Achana naye. Ona sasa. Eh? Umefanya kitu gani? Eh? Umefanya kitu gani? Unaona nyavu umetupa.
Mtungu watu ushatupa. Ah, sisi tunafanyaje?
Lakini kaka mamba.
Wewe mamba umeona mamba, umeona mamba wapi pale? Kuna mamba pale. Yaani mtoto wa kiume unakuwa moga moga. Sasa unachogopa pale kitu gani? Nakuuliza.
Lakini kaka simsamehe.
Sasa mimi nikusamee, tutakula nini sasa? Mimi naona najua kabisa nategemea kuvua. Tutakula mamba, umeona mamba pale? Kuna mamba pale. Wewe pale kuna mamba pale. Wewe umefanya habari za kipumbavu kabisa.
Simsamehe.
Sasa mimi nikusamee, tutakula nini turudi nyumbani eh? Nyumbani tunakula nini? Tunakula nini? Eh.
Ah. Huu leo ushakuwa mtihani. Ah. Da. Nishakosa samaki. Sijui itakuwaje. Afu yule demu aliniambia nikimpa samaki tu namzagamua. Ah. Mtoto kipyuda yule. Ila sawa tu. Tajua nafanyaje. Sheikh, salamu alaikum.
Fanya. Sasa mdogo wangu, nimekuita hapa nataka nikwambie swala. Mimi brother yako ile kazi ya uvuvi nimeacha.
Kazi ya uvuvi umeacha?
Haswa ndo maana yake.
Sasa umeacha. Utakula nini? Maisha yenyewe unayaona kaka. Leo umeenda kuacha.
Mdogo wangu, sasa hivi kule kuvua nimemwachia yule bwana. Maana yule bwana ni mchawi. Yaani ana mambo ya kishirikina shirikina shirikina shirikina. Yule jamaa nimemwachia, mwacha avue mbele. Maana yule bwana anafanya kama lake. Sawa. Kila siku mara tufanya figisu figisu, yule atakuwa mchawi. Maana jana nililala tu humo ndani, migongo yote nimeanguka mimi naona. Sasa mdogo wangu, nisikilize. Sasa hivi bwana blaza yako nipo kwenye chombo. Shida tu kwa kaso. Uliona?
Kwa hiyo kule pwani sasa hivi hatuendi tena. Afadhali, maana kule tungeuana bure na bicha lile la mamba.
Picha la mamba wapi bwana? Wewe ulikuwa unaogopa tu siku ile.
Hamna kaka.
Sasa mdogo wangu, sasa hivi blaza yako nipo kwenye. Kwa hiyo ninachokutaka hapo usome utulie, sawa? Nataka usome utulie. Achie kidogo hela ya matumizi. Hiyo mchana na jioni.
Niongeze hata jelo basi.
Una tamaa? Hizo tamaa mtoto wa kiume. Haya, tengeneka. Shika hiyo. Sasa mdogo wangu nataka usome. Nataka usome ukae nyumbani utulie. Sawa eh? Na hapo nyumbani nitakuletea shemeji yako ukae naye.
Shemeji yangu.
Ewa. Nitakuletea shemeji yako ukae naye. Sawa?
Sawa.
Haya, mimi naenda.
Haya poa.
Nimewatafuta kwa muda sana. Watu walioniua familia yangu, ndugu yangu, ndugu zangu na kizazi changu. Nimewapata sasa. Hawezi kunishinda binadamu. Binadamu ni viumbe dhaifu sana kwangu.
Mwanangu, yule chura nilomkamata si ndo akahamisha wanetu? Ah. Sio poa, yule mtoto ana michezo hatari, anapita hadi kwenye matope. Ah. Yule mtoto nilikutana naye kati pale. Nilipokutana kati pale akaniambia, "Oh, naomba lift," nikampa. Kufika katikati akaniambia, "Oh, naomba nikosubiri kwanza nikakojoe." Poa, yule mtoto anetu sio poa.
Wewe mambo mengi bwana wewe.
Mambo mengi wapi mzee? Kama unavyojua kazi yetu hii. Mtoto kadai lift, mimi nikamchukua hadi kule kati. Kule kati ananiambia simama nataka nikakojoe. Ah.
Bwana, wewe umechoma na ulio mpata kweli huko?
Nauli ya nini mzee?
Ah, mzee baba naye si mzee kitonga. Ile hivi teremko.
Yaani kama hujamuona mwanaume ana mambo hayo, utamfikiria sana je ana mambo gani?
Ah, sio kideze kama hivyo mwanangu, na alinyewe sasa hivi.
Kweli? Mchumba yenyewe huyu hapa, unaona?
Baba hela bosi imetimia.
Tulia. Imetimia, umeona mchumba na bibi huyu hapa. Umemuona mchumba? Mtoto hapo katoa hadi contract hiyo unasemaje?
Ah, mwanangu maokoto jao.
Anachukua wenyewe baba huyu anachukua wenyewe.
Wewe.
Mzee wa kitonga, unajua mwanangu wewe.
Yaani ukimwona mwanaume apendi mambo hayo lazima tufikirie anapenda nini. Kwanza mimi yenyewe shalo, unajua hata kofia kwanza niliweka hivi, si unajua zile. Mimi shalo.
Mwanangu wewe shalo wenyewe mwanangu mzee baba.
Ah? Sasa mimi utanifanisha na Harmorapa mzee?
Ah, la haula. Wewe shalo wapi?
Mimi shalo mzee.
Shalo wa wapi? Wewe mzee wa hivi.
Ah.
Ah, sasa uliza hapo dukani. Vijana.
Ni wewe tena?